Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kufanya ibada, lakini pia kudumisha mambo mema ikiwemo kusaidia jamii zenye uhitaji wakiwemo akina mama, wajane, watoto yatima pamoja na wazee. Hamisi Suleimani anaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya Kiislamu ya Khidmatul-Ummah Sheikh Arif Suria jijini Dar es Salaam wakati wa kutoa vyakula na futari kwa kaya 200 za wazee, maimamu, walimu wa madrasa pamoja na watoto yatima.
Alhamdulillah, kama tunavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani, kile utakapofuturisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa ujira wa kila mtu utakayefuturisha. Ndugu yangu hapa, watu wangapi hawa wanakwenda kula na familia zao? Wote hawa wanakwenda kupata ujira wale ambao tumeshirikiana katika kutoa hii. Alhamdulillah, taasisi mbalimbali za nje ya nchi zinanisaidia kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, na mimi hapa kama mwakilishi wenu nafanya hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie, atukubali. Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak.
Baadhi ya wananchi waliofaidika wameshukuru taasisi hiyo ambayo kwa mara tatu mfululizo imekuwa ikiwakumbuka wananchi wenye uhitaji hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tunashukuru moyo wake aliojitolea, lakini pia tunatoa wito kwa wote ambao wana nafasi ya kuweza kujitolea, kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa sana. Sisi ni sehemu tu, lakini bado tuna wenzetu ambao hawajafika. Kwa hiyo watu maeneo mbalimbali Tanzania wanaweza wakajitolea ili kuwaona wale wahitaji ambao bado ni wengi, na kuna wengine pia hawajafikiwa.
Sababu hawa watu wanajitolea kila siku katika maisha yao. Tunaomba inapotokea kipindi kama hiki cha ugawaji wa sadaka za futari daku, basi kipaumbele cha kwanza kiende kwa maimamu na kwa walimu wa madrasa. Na kama mtu atakuwa ametoa sadaka yake kuwapa maimamu na walimu wa madrasa, atakuwa amepata malipo mara mbili. Kwanza amepata malipo ya kutoa sadaka kwa kumpa huyo mtu, lakini pili atapata malipo ya kuimarisha Uislamu.
Sisi Waislamu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaoneana huruma, tunafanyana mambo mazuri mazuri ambayo haya ni mafunzo ambayo tunatakiwa tuishi nayo katika miezi mingine, kwa kuwa Ramadhani ndio ina durusi nyingi na ni chuo cha kuwafundisha Waislamu mambo ambayo wanahitajika kuyafanya katika miezi mingine inshallah.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.